Hivi ndio anavyotuambia Ibn Hajar, Ibn Rajab bin Hanbali, Ibn Rajab Hanbali, ama siyamu Shaabana fatabau li siyami Ramadan, ama saumu ya Shaabani inafuata saumu ya Ramadhan. Kasiyami sittati ayyam, pia min Shawwal, pia inafuata baada ya nini? Ya Ramadhan. Ile inakuwa kabla ya Ramadhan, hii inakuwa baada ya Ramadhan. Fahadha afdalu min at-tatawwu mutlaq, hii ni bora zaidi kuliko sunna tu ile ya kuachiliwa isiyokuwa na taqyid yoyote. Hapo tumemaliza. Faida nyingine tunaipata ndani ya mwezi wetu kama huu kwamba ni Shaaban shahru raful a'mali as-sanawi. Shaabani ni mwezi wa kunyanyuliwa matendo yetu kwa mwaka mzima ila Allah Ta'ala. Ingawa kuna sampuli tatu tutazizungumza za kunyanyuliwa amali. Ziko sampuli tatu, amali ya mja inapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mwaka mzima huu mwezi ndio umechaguliwa kutokana na riwaya alizotuelezea Mtume swalla salam, ndio amali zetu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile faili zetu za matendo yetu zinapelekwa kule, ikiwa khairi fa khairun, ikiwa sharrun fa shar. Kama jaa fi hadithi, Mtume swalla salam anatuambia wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi unanyanyuliwa matendo kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Mtume sana anatuambia kwa hiyo fa uhibbu, kwa na mimi napenda amali yangu inyanyuliwe. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, kwa napenda na mimi inyanyuliwe amali yangu hali ya kuwa na mimi nifanyaje, nipo katika saum, nipo katika kufunga. Fa ahabba an-nabii sallallahu alayhi wasallam an yurfa amaluhu wa huwa saim, alipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam amali yake na ilikuwa imefunga. Li'annahu, kwa nini afanye hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam? Li'annahu, kwa sababu ad'a liqabuli al-amal, yani kule kuwa unafunga kumbe ni inapelekea zaidi amali zako zikubalike. Ndio maana Mtume akawa anapendelea sana mwezi kama huu wa Shaabani kufunga zaidi kwa saumu za sunna kuliko ile miezi mingine, kama zilivyokuja baadhi ya riwaya. Kwa nini? Kwa sababu ad'a, yani manake inapelekea zaidi liqabuli al-amal, kukubaliwa amali zetu, wa raf'i darajat, na inapelekea zaidi kunyanyuliwa zile daraja. Kwa hiyo falyataassa almuslimuna binabiyihim, basi wamfuate Waislamu mtume wao fi hadha, katika jambo kama hili sallallahu alaihi wasallam. Waliukthiru min asiyami fi Shaaban, wakithirishe saumu katika mwezi wa Shaaban. Akatwambia tena kwa mfano katika Tahdhibi Sunan ya Abi Daud na Lataif al-Ma'arif pia hiyo Ibn Rajab al-Hanbali akatueleza maneno yafuatayo kwamba raful amal wa arduha ala Allah ta'ala thalathat anwa'i, kunyanyuliwa matendo yetu na kuonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu au kupelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuna sampuli tatu. Kama dallati ala dhalika nususu shar'iyya, kama ilivyojulisha nususu za kisheria. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza zinazopelekwa amali ni arraful yaumi, kuna kupelekwa amali kila siku zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi kulli yawmin marratayn, kila siku mara ngapi? Mara mbili. Amali zetu kila siku, hiyo ni sababu ya kwanza, zinapelekwa mara mbili. Marratan bilayl, mara moja ni usiku, wa marratan binahar, na mara nini ni mchana. Kama katika hadithi ambayo tumepokewa na Ahlus Sunan kwamba Mtume sallallahu anasema yurfa'u ilayhi amalu llaili qabla, inanyanyuliwa kabla amali nahari, inanyanyuliwa amali ya usiku kabla haijaja amali ya nini ya mchana. Wa amalu nahari kabla amali llaili, na amali pia ya mchana kabla haijaja amali ya nini ya usiku. Hiyo ni riwaya nani? Ya Muslim. Imam Muslim anatuambia kwamba amali zetu tunazozifanya kila siku zinanyanyuliwa, zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Ukifanya amali yoyote usiku mzima, basi kabla hujaingia mchana ishapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Ukifanya amali mchana mzima kabla haujaingia usiku ishapelekwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Katika hadithi tukufu kama unavyojua, mwalimu anatuambia kwamba amali zetu zinanyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu mwisho ule usiku au mwisho ule mchana. Malaika wanapanda wanaenda kwa Mwenyezi Mungu, wanapeleka zile amali, wanaulizwa, je, mmewakutaja waja wangu kadha wa kadha wa kadha kadha, wanaelezea. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, lakini system ameiweka katika utekelezaji. Hapo sasa ndio kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya ambayo ni Imam Bukhari pia na Imam Muslim wamepokea hadithi kama hiyo kwamba yataaqabuna fikum malaikatu billaili wan nahar, yataaqabuna fikum malaikatu billaili wa malaikatu bin nahar, wanabadilishana kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasri, na wanakusanyika pia katika salati alfajri na sala ya nini? Na sala ya alasri. Hapo ndo wanakusanyika, lakini kazi yao wakishamaliza hapo wapi hao wanapeleka yale matendo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman kana basi yeyote aliyokuwa hina idhin taimu hiyo fi ta'atin, katika taa yote, basi burika lahu fi rizqihi wa fi amalihi, anabarikiwa mtu kama huyo katika nini? Katika riziki yake na amali yake. Ametuelezea riwaya kama hiyo Imam Fathi Bari katika sherehe yake ya sherehe ya Bukhari kwamba haya mafungu, faman kana hina, basi yote aliyokuwa taimu hiyo fi ta'atin, katika taa, basi burika lahu fi rizqihi wa fi amalihi. Sasa hii ni sampuli ya kwanza ambayo matendo yetu yanapelekwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli ya kwanza matendo yetu yanapelekwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndo kana Dhahak pia yabki akhir an-nahar, ilikuwa mmoja katika tabi'in Ad-Dhahhak alikuwa analia sana kila ikifika mwisho wa mchana na kila ikifika mwisho wa usiku analia sana. Wakamuuliza ni nini tatizo, akasema kwamba kwa mafuhumu aliyotueleza Mtume swalla salam kwamba la adri ma rufia min amali, sijui katika kilichopandishwa na katika amali yangu ni kizuri au sio kizuri. Kwa alikuwa ana namna hiyo analia huyu Dhahak kwa kuonyesha nini? Kwa kuonyesha msukumo wa jambo kama hili kwamba hana hakika kwamba amali yake imenyanyuliwa katika hali nzuri au mbaya. Hiyo ni kila siku. An-naw'u thani, aina ya pili ya kunyanyua amali zetu, al-'ardhu al-usbu'i, kunyanyuliwa amali kila wiki, kila wiki. Fatu'radu al-a'malu kulla usbu'i marratayn, zinanyanyuliwa amali kwa Mwenyezi Mungu kila wiki mara mbili, yawm al-ithnain wal khamis, kama fi al-hadithi. Mtume sawa akatuambia kwamba tu'radu al-a'malu an-nas, yanadhihirishwa amali za fi kulli jum'atin, katika kila jumaa, ay usbu, maana jumaa kwa sababu Ijumaa ile ya siku Ijumaa, fi kulli jumaa, katika wiki, marratain, mara mbili, yawm al-ithnain wa yawm al-khamis. Fayughfar li kulli 'abdin mu'minin, anamtakia maghfira kila mja mu'min, illa 'abdan bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa wale ndugu ambao kati yeye na ndugu yake wana ugomvi, wana chuki, wana matatizo. Fayuqalu utruku hadhain hatta yafia, mpaka wao wapatane. Kwa hiyo Mtume swalla salam anasema yeye kwamba matendo yetu haya yanadhihirishwa kila wiki mara mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Hata katika moja ya sababu ambayo Mtume sallam alikuwa akifunga, yeye alikuwa akisema kwamba kwa sababu siku ya leo Alhamisi ni siku ambayo siku ya Jumatatu ni siku inaozaa mimi, na siku ya Alhamisi ni siku ambayo zinanyanyuliwa amali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Imam katika maimamu wakubwa wanachuoni Ibrahim Nakhai, ilikuwa ikifika amali, ikifika siku ya Alhamisi alikuonekana kwamba hali yake iko sio mzuri, yabki ila mraatihi yawm alkhamis wa tabki ilayhi wa yaqulu alyawma tu'radu a'maluna 'ala Allahi 'azza wa jalla. Alikuwa akilia kwa mkewe siku ya Alhamisi na yeye analia kwake yeye. Kwani Ibrahim Nakhai yeye na mkewe walikuwa wakifika siku ya Alhamisi kulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunyanyuliwa matendo yao, wajui kwamba matendo yanayokwenda kunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu ni mazuri au matendo ni mabaya. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu ni siku ambazo mtu unapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aina ngapi ya pili? Kwa kila wiki mara mbili, yaumul ithnain wa yaumul khamis. An-naw'u thalith, na ndio ya mwisho, arrafu sanawi, kama yetu tulieleza kwamba kunyanyuliwa matendo kwa mwaka, faturfa amalu am kulli, inanyanyuliwa matendo ya mwaka mzima jumlatan wahida fi shahri Sha'ban, katika mwezi wa Sha'ban, kama dala alayhi qawlu sallallahu alayhi wasallam, wa huwa shahrun turfa'u fihi a'malu rabbil alamin. Kwa hiyo hapo na sisi unapofika mwezi kama huu kujisongeza zaidi ni bora, kwa sababu sasa zile faili ya mwaka mzima kama ile ya wiki na nini, kama yalikuwa yamebakia bakia, umestaghfiri, kuna mengine hujastaghfiri, umekwenda kadha. Sasa hii ya mwaka mzima hii zinanyuliwa zile faili. Natakiwa muumini kama muumini uwe katika hali ya istidad, uwe katika hali ya kufikiria, uwe katika hali ya kufanya matendo ambayo yatakuwa ni kheri, kama tulivyoambiwa kufunga ndio ad'a, ndio jambo ambalo lipelekea zaidi kabul amal, kukubalika matendo yako. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya, kutokana na time tuwe watu ambao tunasikiliza yale yenye faida tunayafanyia kazi, na yale yasiyokuwa na faida tunayaacha, kwa sababu yatatuingiza katika maangamivu. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwa yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.